Jinsi ya kushughulikia tatizo gumu unalokutana nalo katika njia. Ndugu zangu wapendwa, nataka tuelewe kwamba katika maisha ya mwanadamu tuna matatizo mengi tunayokutana nayo. Uwe na pesa, kuna matatizo utakutana nayo. Wewe ni kiongozi, unaona watu sasa hivi wanakimbilia sana uongozi, watu wanataka kuwa mgombea ubunge. Pamoja na hayo watakutana na matatizo. Na moja ya kitu ambacho kimesababisha hata watu wafe ni pale ambapo anakutana na tatizo alafu anashindwa kulisolve tatizo. Ukikutana na tatizo ukashindwa kulisolve tatizo, tatizo lile linageuka linakuwa ni nyoka. Leo ninawafundisha na ninapofundisha nataka kila mmoja mmoja awe ni dawa mwenyewe, awe ya kujitibu mwenyewe. Mimi sitaki watu hapa wewe ni watu ambao wanategemea. Nataka kila mtu ajitegemee mwenyewe, ajitibu mwenyewe, ashughulike na mambo yake mwenyewe. Na ndicho Mungu alinielekeza akaniambia wafundishe watu, kila mtu ajifunze kung'ang'ana mwenyewe, kushughulika mwenyewe, yamemshinda ndiye akimbie kwenye madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema Yesu atukuzwe. Nasema Yesu atukuzwe. Na mwezi wa 9 ni mwezi wa kumaliza mambo ibada mapema. Sasa unatakiwa ujue kanuni za kushughulikia matatizo. Hata nyinyi wanafunzi mnamaliza form 6 mnaenda chuo, mnakwenda kukutana na matatizo. Kuna mwanafunzi mmoja mmemwona juzi wamemuua wanafunzi wenzake. Kumejaa matatizo. Yaani watu mlioko hapa kila mtu ana shida yake. Hakuna mtu hana tatizo. Una tatizo lako fulani ambalo linakuchanganya. Unafika hapo unachanganyikiwa. Sasa Mungu amenipa neno la kukusaidia ili ushughulikie matatizo. Kama una tatizo leo, kesho utakutana nalo, kesho kutwa utakumbana nalo, mwaka ujao utakumbana nalo. Katika njia unayoiendea kuna matatizo mengi sana. Wanasiasa na matatizo, makanisa mengi yana matatizo, watu wamechanganyikiwa, wanashindwa watafanya nini, kwa sababu wanakabiliana na matatizo mazito ambayo sometimes yanakuwa hayana hata suluhisho kwa wanadamu. Leo ninakupa mbinu na kanuni ya kushughulikia matatizo, na matatizo hayo ukayatatua mwenyewe kilaini sana. Sasa katika njia tunazozipitia kuna mambo makuu mawili ambayo lazima uyajue katika njia ya wokovu. Yaani Mungu amekupa njia ya kutembea nayo sasa hivi. Kila mtu ana njia yake. Hii njia ya wokovu ni njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Fahamu. Jambo la kwanza, ni muhimu kumwomba Mungu akufanikishe katika njia unayoiendea. Akufanikishe. Leo muombe Mungu, sema Mungu nataka unifanikishe katika njia ninayoiendea. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 42. Mtu anaweza kusoma kwa maiki kwa uzuri kabisa. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 42. Kuna mambo makuu mawili ambayo lazima yazingatie unapotembea katika njia. Haya mambo yazingatie, maana kuna vitu vingine tunakutana navyo hatujazingatia mambo kadhaa. Sasa jambo la kwanza ni muhimu kuomba Mungu akufanikishe katika njia. Hebu soma Mwanzo sura ya 24 mstari wa 42.
Mstari wa 42. Maandiko yanasema, nami nikaja leo kisimani, nikasema, E Bwana, E Bwana Mungu wangu.
Ngoja nisome mwenyewe kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari ni wa 42. 24 mstari ni wa 42. Biblia ina maandiko madogo sana hiyo. Sio kwamba anashindwa. Biblia inasema hivi, nitasoma mwenyewe hapa, msoma kitabu kingine. Inasema hivi, umechukua Biblia kubwa sawa.
Nunue Biblia kubwa. Nami nikaja leo kisimani, nikasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ukinifanikishia sasa njia yangu niendeayo mimi, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji. Nimewaambia lazima muombe Mungu akufanikishe katika njia. Hebu kanisa lote tuseme, E Mungu wangu, nifanikishe katika njia yangu. Ikiwa utamwomba Mungu akufanikishe katika njia, utakwama. Naona watu wengine wanakaa tu hawaeleweki, yaani mtu leo amesali, kesho hajasali, leo amesali, yaani yuko, yaani hajawahi kusimama na msimamo, yaani hajawahi. Shetani anachokitaka anataka akuchanganya katika njia unayoipitia. Sasa huyu mtumishi wa Ibrahimu alipomtuma kwenda kutafuta mke kwa ajili ya Isaka, huyu mtumishi akwenda kichwa kichwa. Alielekezwa kama njia ya kwenda ndio hii, lakini akamwomba Mungu amfanikishe katika njia. Ni maombi yangu leo, wewe mwanakanisa ulioko hapa, Mungu amekuleta hapa, naomba Mungu akufanikishe katika njia yako. Nasema naomba Mungu akufanikishe katika njia yako. Akufanikishe tu. Na Mungu atakataa kukufanikisha. Unaweza kuwa umetembea katika shida, baadaye ukaipata njia ya wokovu. Sasa Mungu anataka akufanikishe katika njia. Haiwezekani ukakaa miaka nenda rudi ya kiwokovu, eh? Una miaka karibu sijui mingapi unaihesabu ya kiwokovu, yani wewe njia yako haijawahi kueleweka. Kwa nini hujamuomba Mungu akufanikishe? Sasa jambo la kwanza lazima umuombe Mungu akufanikishe. Jambo la pili, unapotembea katika njia ili nawaletea muda wa kufahamu. Yaani kila mtu hapo kuna malaika yuko mbele yako. Mstari wa Mwanzo sura ya 21 mstari wa 4. Kila mtu hapo kuna malaika yuko mbele yako. Malaika yuko mbele yako. Na huyo malaika lazima wakati mwingine uamini hivyo kwamba mbele yangu kuna malaika. Namwambia Mungu, naomba malaika aliye mbele yangu anipeleke kwenye nafasi ambayo naiendea. Kila mtu kuna mahala Mungu anampeleka penye baraka yake. Hebu soma Musa.
Mwanzo 21:4.
Ndio.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru.
Ndio. Mwanzo Hesabu, sorry, Hesabu 21 mstari wa 4. Samahani sana, sorry. Ni Hesabu sura ya 21 mstari wa 4. Wewe unaweza ukaandika tu.
Hesabu 21 mstari wa 4. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu.
Wakasafiri sasa, wanasafiri.
Ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Ngoja. Ngoja. Hapa sikuandika unaosema malaika wa Bwana atakutangulia katika njia. Mstari sijui nimeandika kitabu, najua wakati mwingine tunasahau. Hiyo huo mstari bado hapo, huo mstari bado. Na huo mstari nitausoma mwenyewe. Asante Musa, unaweza kukaa. Malaika wa Bwana Bwana Mungu alimwambia Israeli kwamba malaika wa Bwana akuongoze mpaka akupeleke katika sehemu aliyoichagua mwenyewe. Huwa kuna malaika. Kila mtu ana malaika wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu kuna malaika wake. Yaani itafika kipindi wewe una malaika ambaye yuko mbele yako usiyemuona. Na ndio maana vitu vingine ambavyo unakutana navyo vinaisha hivi hivi kwa sababu mbele yako kuna malaika anakuongoza kukupeleka katika njia ambayo unatakiwa ufike, katika nafasi ambayo unatakiwa ufike. Unajua mahali ambako Mungu ameandaa ufike sio mahali pa mchezo. Ni mahali ambako pamejaa kila namna ya ubaya. Na shetani anang'ang'ana usifike kwenye baraka yako. Aidha kuna kitu fulani ambacho Na sasa anasababisha usifike. Mimi nakuombea malaika wa Bwana wakufikishe kwenye baraka yako. Kuna baraka Mungu amekuandalia mbele nzuri, baraka tamu, mama, mahali ambako utachangamka, mahali ambako utafurahia. Kuna mahali Mungu amekuandalia katika njia hii hii. Mungu amekuandalia. Na katika hiyo njia Mungu aliyokuandalia, malaika wa Bwana atakutana na visiki. Malaika wa Bwana atafagia kila kitu. Mnajua kipindi kile, mnafahamu wote wakati Balaamu anakwenda kulaani wana wa Israeli. Sasa anang'ang'ana kwenda njia na akakutana na malaika mwenye upanga asionekana. Malaika akazuia asije kulaani wana wa Israeli. Huwa kuna malaika mbele yako. Ndio maana hata wale wanaopigana na wewe wanashangaa, mbona hatufanikishi mambo yetu tuliyapanga, tuliandaa, hatuyafanikiwi. Wewe hujui katika ulimwengu wa roho duniani hapa watu unaweza kuona una mtu lakini sio mtu. Kuna watu unaona wanapita pita, wengine sio watu. Muwe makini sana na wafundisha somo hili. Kuna matatizo mengine tunakutana nayo ambayo yamekuja maalum ya kuvuruga hatima yako. Usipojua kanuni ya kuwashughulikia, na unafundisha kanuni ya kushughulikia, utakata tamaa, utavunjika moyo, utafika hatua fulani kila kitu hakiendi. Na wengine wamekufa kwa sababu ya kushindwa kuyashughulikia matatizo. Sasa kuna kipindi wana wa Israeli walikutana na matatizo mazito sana. Ndio hii nilitaka Musa asome. Musa, labda nikupe tena nafasi ya kusoma tena. Sura ya 21 Hesabu. Wanaweza kukutana na matatizo mazito sana. Mstari wa 4. Mnaweza mkaandika mkanoti, unaweza kusoma nyumbani kule kwa urefu zaidi. Wanatembea katika njia wanakutana na matatizo. Haya matatizo tunakutana nayo kila mara.
Hesabu 21:4.
Ndio.
Mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Ndio.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Watu wakafa.
Endelee.
Hata ukiachia hapo kwanza. Wakafa moyo. Nazungumza na watu waliokufa moyo hapa. Umekufa moyo. Kwenye njia unayopitia umekutana na misukosuko, umekutana na magumu, umekufa moyo, umekutana na majaribu mazito, umekufa moyo. Hata wewe Lili mwanangu uliyeshuhudia hapo mtoto wako kaumwa na nyoka, na kushukuru Mungu umetamka mambo yanayofanyika mahali hapa. Yaani mambo, kazi zinazofanyika mahali hapa, hizi kazi zinawalinda mpaka nyumbani, nyinyi hamjui. Mnalindwa kila wakati. Wakakutana na mambo mazito, watu wakafa moyo. Hebu endelea kidogo, walikutana nini?
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa,
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa.
mbona ametupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Sasa sikilizeni hapa. Naomba mtu mmoja aambie wale watu waliokuwa wanakemea pepo wapungue waje kanisani wajifunze neno. Mtu mmoja akimbie huko. Jackie, waambie waje wajifunze neno. Wakakutana na njaa. Mambo ni mazito, wakafa moyo, njia ikawa nzito. Nazungumza na watu ambao wamekutana na mambo, njia imekuwa nzito, mambo ni mazito. Kila unapotembea watu wametega mitego wakumalize, njia ni nzito, maisha ni magumu, njia ni nzito. Leo Bwana analo neno la faraja kwa ajili yako katika jina la Yesu. Na natamka Bwana atakufariji leo katika jina la Yesu. Haijalishi unakutana mambo mazito, unakutana na njaa, unakutana na matatizo. Hawa wanasema wakakutana kwenye njia yao, njia imekuwa nzito, mambo ni mazito, wakafa moyo.
Usife moyo, usife moyo. Wakanung'unika, wakamnung'unikia Mungu, wakamnung'unikia Musa kwa sababu ya ile njia. Mwezi wa 9 ni mwezi wa Mungu kuingilia kati mambo yako, lakini kama utaomba usife moyo. Sasa wakakata tamaa kabisa na Mungu akawapiga. Nimewambia hivi, akaleta nyoka wa moto. Ikiwa tatizo utalishughulikia, lile tatizo litageuka, litakuwa nyoka wa sumu. Najua mna matatizo, hata mimi na mambo nakutana nayo, lakini kilicho nisababisha mimi nisimame imara, Mungu amenifundisha njia ya kutatua matatizo. Najua vizuri kutatua tatizo. Katika maisha yangu ya huduma mpaka nimefika hapa, nimekutana na matatizo lundo, hayahesabiki. Lakini Mungu amenipa neema, na hii neema ndio maana nawafundisheni mjifunze kutatua, na Mungu awajalie. Kuna watu hapa mnakomazwa, unapita kwenye matatizo mpaka unakomaa, umri wako ulionao haulingani na mambo unayokutana nayo. Lakini nataka nikwambie, Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Lakini watoke wapungue. Waache, mimi kazi naijua mimi. Yaani wapungue, waache kukemea kemea. Mimi sina muda wa kukemea pepo masaa. Waambie hivi, wabakie watu wachache, wengine waingie kanisani, mimi nitashughulika na hiyo kazi. Neno waambie. Wanitii tu wanisikilize. Sio kama mimi najua kukemea sana. Ila mnajua hata katikati ya maafande kuna general. Si ndio? Au nadanganya watu wa Mungu? Maki vijana sasa bwana mchungaji bwana tudharau sana au nini? Kwa nini hatujui? Tutakemea hapa, haitachukua dakika ngapi atasema anaondoka hapa. Waache hii madhabahu ndio ije itoe, waache huku wamwache. Likitulia tu macho ametulia hivi, amefumba macho hivi. Alafu mimi je nishughulikie mwenyewe hapa. Waache huko. Kwani hao walikuja kukemea mimi wasisikie neno? Katibu. Neno waambie hivi, umniboka neno waambie. Waambie wanyamaze, akinyamaza wamwache waingie kanisani. Kila mtu anakemea. Huyu anasema uchinjwe, nitakuua. Mpaka katibu alishindwa lichinjwe, liuawe. Ndio hata ninajiuliza kwamba hivi inakuwaje? Maana hata uende kwenye shimo na kuua uende kuzimu. Sasa ninashindwa kujua liende kuzimu, liende wapi? Ndio maana nasema waache. Mimi ni amri moja. Ndio maana mnapokuwa na kemea huwa nawazuia msiseme. Sinasikia kila mtu hapa anakemea au hamwasikii? Ndio maana alitoki, ninashindwa kuliende wapi? Ni kama mwizi anafika pale Central. Huyo afande, ingia sel, huyo nenda kwa OCS. Sasa mpaka mtu anashindwa kujua ataenda wapi. Sasa tunakwenda kuangalia kitu kimoja. Jinsi kipengele kimoja ambacho leo tutashughulika nacho, jinsi ya kushughulikia tatizo ambalo unakutana nalo katika njia. Hicho kipengele nitashughulika. Sasa huku nimeshahama kwamba katika njia tunakutana na shida na matatizo. Sasa jinsi ya kuyashughulikia. Haya. Na kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifahamu, unapokutana na tatizo lazima ubadilishe mtazamo juu ya lile tatizo unalokutana nalo. Ubadilishe mtazamo. Badilisha mtazamo. Kwa nini watu wanamezwa na matatizo? Sababu watu hawabadilishi mitazamo ya matatizo wanayokutana nalo. Tatizo ambalo unakutana nalo haliji kukumaliza, haliji kukuangamiza. Kumbuka Mungu hajakuumba wewe ni mtu wa kuteseka, wa kusumbuka, wa kupata magonjwa kila wakati, wa kuhangaika.
Hiyo. Ila kinachotakiwa lazima ujue namna gani ambavyo ubadilishe mtazamo, kwa maana tatizo sio tatizo, tatizo ni mtazamo wako juu ya nini? Juu ya tatizo. The problem is not the problem, the problem is your attitude about your problem. Yani tatizo sio tatizo, tatizo ni mtazamo wako. Una mtazamo gani juu ya tatizo? Ndio maana kuna watu wawili utawashangaa, wote mnakutana na njaa, lakini mwingine anakufa kwenye ile njaa, mwingine ana survive. Mnakumbuka kipindi kile cha nini, cha corona, si mnakumbuka? Wakati kipindi cha corona imepiga Tanzania. Namshukuru sana Rais Magufuli, hayupo lakini Mungu amrehemu. Magufuli akabadilisha attitude, mitazamo ya Watanzania, akamwambia corona itatuua. Mataifa mengine yote kama Uganda na Kenya wakaweka lockdown, watu hawatoki kwenda hata magulioni, hawaendi makanisani, makanisa yakafungwa. Magufuli akasema makanisa yatafungwa na corona itatuua. Lakini sikiza niwaambie, hii nawaambia mtakumbuka na mtajua. Umoja, shirika la afya duniani lenyewe lilisema hivi, kanuni kubwa itakayewaponya watu na corona ni vitu vikuu viwili: watu waache kwenda kwenye public, waache kukutana, makanisa yakafungwa Ulaya. Mtanzania mmoja tu akasimama, Rais Magufuli, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe. Akasema tutafunga makanisa, kaita mashehe, kaita wachungaji, akaita watu wote, akasema hivi nyinyi Mungu mnayemuomba ni Mungu gani? Akawa na imani ya wale wakoma. Nakumbuka siku moja tulikuja hapa, tulikuwa na ile ilikuwa inaitwa nini, distance, sijui kitu gani, eh? Kila mtu unakuwa huko hivi, tukaeneza viti vyetu huko, kila mtu alikuwa na mabarakoa hapa, tukaimba sifa zikubalika kwenye barakoa. Mimi siku iliyofuata akasema msiwe na mabarakoa hapa. Sasa Magufuli aliposema hivyo hakufunga makanisa, shule hazikufungwa, tukaendelea na hatukufa. Hatukufa. Shirika la Afya Duniani likasema hivi, baada ya muda mfupi tutaona maiti zikizagaa kwenye barabara, mabarabara ya Tanzania. Hakuna maiti zilizozagaa, Watanzania tukasurvive, kwa sababu Magufuli alichokifanya alibadilisha mtazamo juu ya corona. Juu ya corona. Lazima ubadilishe mtazamo juu ya tatizo unalokutana nalo katika njia. Wana wa Israeli katika njia yao, Biblia inasema, hebu soma hiyo andiko tena Musa, tafadhali.